Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mwendelezo wa rasilimali watu au maendeleo ya watu, tunaweza component moja kufanyia kazi ni hii nishati ya kupikia, lakini itaondosha, italeta suluhu ya mambo mengi sana tuliyoona kama changamoto wakati tunachambua. Kwa hiyo ni component muhimu ya kuipa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango wetu wa miaka 5 ambao tuna miaka kama mingapi mbele, mitatu, miwili, mitatu mbele, ili tuumalize. Lakini kubwa moja ambalo hata wanajopo wamesema hapa, kubadilisha mindset. Kubadilisha mindset kwamba hata kama umejenga nyumba nzuri na jiko zuri, lakini unahitaji jiko la nje, na jiko la nje linapikiwa na nini? Kuni na mkaa. Pengine jamaa zako watakapokuja hawawezi kupikia gesi, wapike na kuni na mkaa. House girl hawezi kupikia gesi, au pengine unabana matumizi ya gesi, kuni na mkaa. Kwa hiyo kubadilisha culture yetu pia kwenye jambo hili ni jambo la muhimu sana sana sana. Kwa ndugu zangu, tumechambua hapa changamoto na sasa tuende kwenye kutafuta utatuzi wa jambo hili. Kama ilivyosemwa hapa, Profesa Tibaijuka amesema sasa hivi si jambo la kufumbia macho, ni jambo la kuamka, tulisemee na tutekeleze zile afua zake, kwa sababu ni jambo lenye madhara mengi kama tulivyosema. Kwa hiyo katika kutafuta afua, mnafahamu kuwa kumekuwepo na jitihada mbalimbali za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia pamoja na matumizi bora ya nishati hizo. Kwa mfano, kumekuwepo na teknolojia za biogas tangu miaka ya 70, hamasishaji wa matumizi ya majiko banifu, gesi ya mitungi, umeme na nyinginezo, lakini maendeleo yake bado ni ya chini sana. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi sasa, na zimesemwa hapa, kaya zinazopikia mitungi ya gesi ni 5% tu, umeme ni 3% na zao vyanzo vingine safi ni 2.2%. Hii inaonyesha bado tuna kazi kubwa ya kutatua changamoto ya matumizi ya nishati iliyo safi na salama. Tunapaswa kuwa na mkakati madhubuti wa kisera, Profesa Tibaijuka amesema hapa, na kibajeti, pamoja na kuweka mazingira mengine wezeshi katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa nishati safi. Sasa kwenye hili serikali pekee yetu hatuwezi, lazima tuende sambamba na sekta binafsi, na nashukuru sekta binafsi wameanza kujitokeza, tunakwenda nao sambamba, lakini si kisera, ni kwa sababu ni fursa ya biashara. Kwa hiyo kuna haja kweli kuwa na sera na mpango kazi wa kushughulikia swala hili. Hivyo basi, katika kutafuta ufumbuzi huu, nielekeze kwamba swala hili tunapokwenda nalo si swala la muda mfupi, kwamba tunaanza leo lakini mwakani au baada ya miaka miwili Watanzania wote watakuwa na nishati safi. Hapana, ni swala la muda mrefu, lakini lazima tuanze sasa. Tuanze sasa, tena tuanze kwa kasi kubwa kama alivyosema Dr. Muro. Kwa hiyo baada ya kusikiliza mapendekezo yaliyotolewa na wajadili mada hapa kuhusu utatuzi wa kisera, naomba nielekeze kwamba kwa vile swala hili ni mtambuka, linakata sekta zote, kuanzishwe kikundi kazi ambacho kitashughulikia nishati safi ya kupikia, na hiki kisiwe cha serikali peke yake, kwa sababu ndani ya serikali sekta zinazohusika nadhani ni sekta ya nishati wenyewe, makamu wa rais kwa sababu anashughulika na mazingira, lakini ofisi ya waziri mkuu sera na uratibu, sababu ndio anashughulika na sera, Wizara ya Madini kupitia STAMICO na teknoloji zinazozalishwa za kwenda kupeleka mkaa mbadala kwa watu wenye kipato cha chini, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na TAMISEMI na wenyewe wanahusika, ila ningependa waongezwe sekta binafsi, wawekwe kwenye kikosi kazi. Tuchambue sera za serikali, tuchambue na tuone sekta binafsi wataingiaje na wanatoa mapendekezo yepi katika sera zetu, lakini pia wadau wa maendeleo, kwa sababu na wenyewe ni watekelezaji wa sera hizi, wanachangia utekelezaji wa sera hizi, lakini pengine uchangiaji wenyewe wanafanya kazi direct na taasisi nyingine ambazo haziratibiwi na serikali. Sasa kikosi kazi hichi kitakuja na mpango mkakati ambao serikali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo wana mpango mmoja, roadmap, ambayo sasa itatuelekeza kwenye utekelezaji na kutafuta suluhu ya nishati safi na nishati endelevu ya kupikia. Maana tunaweza kuja na nishati safi lakini isiwe endelevu. Nilipokuwa nazunguka kwenye mabanda ya maonyesho, nimeona jitihada kadhaa zinazofanywa. Kwa hiyo namuuliza mwenye ile jitihada ambaye anaionyesha, umekava kiasi gani Tanzania? Na labda teknolojia yako hii inachukua muda wa miaka mingapi kabla jiko lako hili kumalizika kabisa na kuweza kuwa halitumiki? Je, una mipango gani ya baadaye? Sasa yale yote lazima tuyaratibu, na kikosi kazi hiki kiongozwe na Waziri Mkuu katika ngazi ya mawaziri, lakini kiratibiwe na Wizara ya Nishati ambayo ndio itatoa secretariat ya kikosi kazi, na katika ngazi ya makatibu wakuu uratibu pia ufanywe na Wizara ya Nishati wenyewe. Na hapa nataka niseme kwamba ni lazima tuende na nishati safi ya kupikia kwa maendeleo ya nchi, kwa maendeleo ya jamii yetu, kukinga haki za wanawake. Lakini wanawake wana mambo mengi ambayo wanafanya kwa kujitolea, kwa kuumiza afya zao bila malipo. Tumewaona wakina mama hapa, tumeona wakina mama wanasonga ugali, machozi yanamtoka, macho yamepotea. Nani kamlipa yule? Fidia gani kapata? Pengine watoto waliohangaika kuwafanyia wala hawamtunzi. Anasota mama wa watu. Thank God tumeona yuko kwenye nyumba ambayo afadhali, hayuko kwenye kibanda cha kusota na madongo na manini yakamuumiza. Lakini kina mama wa aina ile wapo wengi, hawalipwi. Sasa angalau tuwapunguzie ile burden, lakini pia effect ya kile.